Wenzetu hawa wa Stand United, hiki ni kikao sasa cha pili ambacho ninafanya nao, na wiki ijayo nitakuwa ninafanya kikao cha tatu. Moja ya ajenda ambayo sisi upande wa serikali tutaisimamia hapa Shinyanga ni kuhakikisha timu ya Stand United inarejea Ligi Kuu ya Tanzania, na kwa hiyo ili kuirejesha timu hii muhimu Ligi Kuu panahitaji mikakati mikubwa na ya pamoja. Nimeshapata wasaa wa kufanya mazungumzo ya mafupi na wenzetu kampuni ya Jambo ambayo ni kampuni muhimu inayofanya shughuli nyingi sana hapa Shinyanga na Tanzania kwa ujumla. Na nimezungumza na mkurugenzi na tumekubaliana kwamba ni muhimu tuunganishe nguvu kwa sababu timu hii ilikuwa kama vile imeachwa kwa kampuni ya Jambo peke yake, na sasa serikali tutaingiza nguvu zetu ambazo ni nguvu za wadau kwa ujumla. Kwa hiyo bahati nzuri nimekuwa na mazungumzo ukiacha na mkurugenzi wa Jambo, lakini pia nimekuwa na mazungumzo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha, ambaye na yeye anaunga mkono kwa dhati ajenda hii ya kuhakikisha Stand United inarejea Ligi Kuu, na amenielekeza niendelee na mikakati ya kutosha kuhakikisha mkakati huo unakamilika. Lakini nimekuwa pia na vikao na waheshimiwa wabunge, mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini Mheshimiwa Naibu Waziri Patrobas Katambi, ambaye kwa dhati kabisa yuko tayari kuweka nguvu zake zote katika timu ya Stand United. Lakini pia mbunge wetu wa Solwa, kaka yangu Ahmed, ambao wote kwa sasa wako Dodoma na wamefurahi kuona kwamba serikali iko na uthubutu wa kuunganisha nguvu za wadau ili kuhakikisha timu yetu ya Stand United inaimarika. Lakini pia nimeshafanya kikao kingine na wakurugenzi watendaji, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Shinyanga na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, na wote wameweka commitment za halmashauri zetu katika kuisimamia Stand United. Kwa hiyo hivi sasa naendelea na vikao mbalimbali na wakuu wa idara za serikali, wafanyabiashara wa mkoa wa Shinyanga kutoka maeneo mbalimbali kwa kadi ambavyo tumewapanga ili wote kuhakikisha kwa pamoja tunaunganisha nguvu kuirejesha Ligi Kuu Stand United. Sasa leo niliwaita viongozi wote wa Stand United na kuanza kuwapatia utaratibu ambao pia tutautumia kuisaidia Stand United. Stand United ni timu ambayo imesajiliwa na ina katiba yake na ina taratibu zake, lakini kuna eneo ambalo sisi tutapaswa kulimonita kwa karibu, kwa sababu kazi yangu na mkuu wa mkoa itakuwa ni kuunganisha nguvu za wadau na nguvu wakati mwingine zinahusisha rasilimali fedha na vifaa na kadhalika, ambako leo nilikuwa nimewaita kwenye kikao maalum ili kuanza kuandaa kisaikolojia kwamba usimamizi wa rasilimali fedha za ndani ya timu utakuwa ni wa kipekee na wa hali ya juu sana. Kwa hiyo ni muhimu viongozi wote waanze kujipanga. Kama pana kiongozi hakuwa ana shughuli za kufanya, labda kwa namna moja ama nyingine, labda anadhani kwamba anaweza akapata chochote kutoka kwenye timu, ajue kwamba hivi sasa tunakoelekea chochote kitakachotafutwa na wadau na kuwekwa kwenye timu kitaelekezwa kwenye timu, na timu itakuwa inatumia akaunti zake za benki peke yake na haitakuwa ina namba za simu, na hatutataka kiongozi yoyote ama mtu yoyote, whether ni wa serikali ama kutoka kwenye timu, atumiwe fedha na mdau yoyote kupitia katika namba zake ama akaunti zake, na tutakuwa tuna utaratibu maalum wa namna ambavyo fedha hizo zinaingia na kutoka.
Ili kuhakikisha tunafanya udhibiti wa matumizi ya fedha. Kwa hiyo niwaombe Wanashinyanga na wadau wote wa mpira na wale ambao wanawiwa na marafiki zangu mbalimbali mahali popote pale walipo, wajue kwamba tunayo project pia ya kuhakikisha Stand inarejea ligi kuu, na wale ambao watakuwa wanawiwa tutaendelea kuwasiliana ili waweze kuwa sehemu ya familia ambayo itairejesha Stand FC ligi kuu.